Somo langu linaitwa ngazi tatu za maombi. Ngazi ngapi? Tatu za maombi. Ngazi tatu za maombi. 3 levels of prayer. Hebu sema ngazi tatu za maombi. Nataka nizungumze na wewe kwa undani hili somo, na natumaini kabisa ya kwamba Mungu atakusaidia kupiga hatua kupitia hili somo leo. Tunapojifunza ngazi hizi tatu ama 3 levels of prayer, I want you to know something. Bwana amefanya vyote alivyonavyo yeye. Everything that he has. Na vyote alivyo yeye kupatikana kwetu bure kabisa. It's free of charge. Sawa. Kila kitu Mungu alicho ametupatia, lakini vyote vinapatikana kwa njia hii ya maombi. Sawa? Kwa njia nini? Ya maombi. Na ndio maana tunasema maombi ni kitu cha muhimu sana kiasi kwamba Mungu hawezi kufanya kitu chochote pasipo wewe kuomba. Haleluya. Kwa hiyo tunasema usipofanya maombi, mbingu haifanyi kazi. Mbingu hairespond usipo pray. Ninapozungumzia maombi hapo ni neno pray. Haleluya. Kuomba au sala kwa maana nyingine. Kwa hiyo mbingu inatarajia wewe uombe, lakini maombi ukiyafanya yanaruhusu mpango wa Mungu duniani. The plans of God are executed when we pray. Unapoingia kwenye maombi unaruhusu mpango wa Mungu kufanya kazi. Lakini pia unapoingia kwenye maombi unapokea vitu vyote alivyonavyo Mungu. What God is, is received in prayer. Hallelujah. Amen. Mungu ametuumba na kitu kinaitwa uhuru wa uchaguzi. Sawa? Uhuru wa nini? Wa kuchagua. Tunasema hawezi kumlazimisha mtu kwamba ambariki kwa lazima. God does not do that. Kwa sababu amekupa uhuru wa kuchagua mambo. Yaani wewe leo Celestine Joseph una uhuru wa kuchagua. You have freedom of choice. Naweza nikachagua A ama nikachagua B ama nikachagua C. A, B, C. Hallelujah. Amen. Mwalimu amenielewa hapa. Kwa hiyo ni sawa ni sawa na kusema Mungu anatuambia nina baraka nyingi zote za kukupatia. Nina baraka ya afya, ya wokovu, nina baraka ya kazi, nina baraka ya utajiri, ila ninahitaji jibu kutoka kwako ili mibaraka yote hii iweze kukufikia. Kwa hiyo Mungu ana baraka ya kazi, ana baraka ya promotion, ana baraka ya afya, ana baraka ya hekima, ana baraka ya utajiri, lakini anahitaji ruhusa yako wewe ukubali kupokea. Kwa Mungu hawezi kukubariki kinyume na nia ya maamuzi yako. Kama maamuzi yako sio kupokea, Mungu hawezi kukupatia. Bwana asifiwe. Unanifuata eh? Unifuate taratibu. Kwa Mungu hawezi mbariki mtu ambaye tunasema anafunga moyo. Haina maana mtu kusema vitu kama Mungu kama anataka kunibariki atanibariki. Tumesha kusikia watu wanasema hivyo. If God wants to bless me, he will just bless me. Yeah, kama anataka kunibariki atanibariki. Mimi nitaendelea kuishi tu nakula kwa mama ntilie. Kama anataka nianze kupanda na nili viwango atanipandisha tu. Kama anataka. Mungu huwa hafanyi hivyo vitu. Sawa? Mungu hawezi kufanya hivyo. Tunasema inabidi umpe ruhusa ya kukubariki, na unafanya hivyo when you pray. Unampa ruhusa unapoomba. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na free will. Free Freedom of choice, ana uhuru wa kuamua. Na ndio maana nikwambie hivi, kuna yule rafiki yako unampenda kweli, lakini hajamkubali Yesu. Nikwambie hivi, akifa leo ni motoni kwa sababu ameamua. Yaani Mungu hawezi kumsaidia mtu ambaye amemkataa kwa maamuzi yake. God can never violate your will, kwa sababu amekuumba hivyo ili uwe mtu huru. Yaani unapoamua kumtumikia Mungu, unaamua mwenyewe kumtumikia kwa kupenda, sio kwa kusukumwa. Ndio maana tunasema Mungu angeweza kuumba ulimwengu wa watu ambao akiwaambia nenda wanaenda kama maroboti, na ingekuwa sawa. Lakini aliumba mahali ambapo kuna principle inaitwa love. Love ndio inaamua unampenda Mungu au unapenda kitu kingine. You have free will. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ahadi ya Mungu kwenye neno lake ni kwamba chochote kama ambavyo tumesoma kwenye maandiko, tuombacho tutapokea. Chochote tufanye nini? Tuombacho. Sasa tuangalie maandiko. Hebu twende mbele tuangalie makundi matatu hapa. Biblia inasema ombeni, na utaangalia maneno ambayo yamekaziwa kwa kalamu nyekundu. Sijui ni kalamu ile, sijui ni nini. Yamekolezwa, yes, kwa wino. Thank you. Kwa wino mwekundu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Wangapi haya maandiko mnayajua? Na huwa mnayakili. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Leo utakwenda kuona vitu vya kitofauti kwenye maandiko haya. Kuna level tatu. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Haleluya. Kila aombaye atafanya nini? Hupewa. Anayetafuta anafanya nini? Huona. Halafu anayebisha anafunguliwa. Hatua sasa ya kwanza tunasema kila aombaye ndo ngazi ya kwanza. Ombi, ask. Biblia ya Kiingereza inasema ask. Kumbuka neno linalotumika kuomba hapa tunaita pray. Sasa hili neno aombaye hupewa ni ask. Whoever asks receives. Kila anayeomba anapewa. Hatua ya kwanza ni kuomba ama ask. Kuomba huku tunaita petition kwa maana nyingine. Neno petition ni kupeleka haja mbele za Mungu, kupeleka hitaji lako mbele za Mungu. Kwa hiyo sasa petition ni kama mlango wa kuingia kwenye sala au kwenye maombi. It's like an entrance in prayer. Kwenye njia ya maombi, njia ya kwanza kabisa ni kuask. Ndio maana anasema ask and it shall be given. Ombeni nanyi mtapewa. Sasa ukiangalia kwenye hekalu, hekalu lilikuwa lina sehemu tatu. Sawa? Hekalu lilikuwa na sehemu ya kwanza inaitwa uwanda wa nje. Halafu sehemu ya pili ni patakatifu. Sehemu ya tatu Holy of Holies. Kwa hiyo hekalu lilikuwa linatofautishwa na ngazi hizi tatu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ni ya nje, uwanda wa nje, walipokuwa wana sacrifice, wanachinja, wanafanya nini. Alafu kuna sehemu ya pili inaitwa patakatifu, ambapo alikuwa anaingia makuhani. Alafu kuna patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Na huyo kuhani mkuu asiwe na nini? Na dhambi. Akiwa na dhambi walikuwa wanamfunga kamba, ili kama kuna mambo ameyafanya, kwa sababu alikuwa anadondoka anakufa, wanamvuta kwa kamba, kwa sababu kama akidondoka hana kamba, hakuna wa kuingia kumtoa. Ilikuwa ni sehemu tatu. Sasa hatua hii ya kwanza tunaita ni kama uwanda wa nje, the outer court, kwa sababu kuna court ama outer court, kuna the holy place, alafu kuna the holy of holies. Sasa hii sehemu ya kwanza tunaita ni outer court ama uwanda wa nje. Tunaleta haja zetu mbele za Mungu. Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haja zetu zinajulikana mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo, I mean kwa kila neno kusali na kuomba. Lakini usisahau kitu kimoja, kushukuru.
Bwana asifiwe. Watu wengi tunaposema we are going to pray, tunaleta vitu. Kuna wakati tunasema tunaomba baraka kwa Mungu, lakini swali ni kujiuliza baraka ipi? Baraka ni neno kubwa. Mungu nibariki, Mungu nikubariki wapi? Wapi? Baraka ipi unaoitaka? Kuna baraka nyingi. Kuna watu wanamwambia Mungu nibariki na mtoto. Aha, kawa specific. Anataka mtoto. Bwana asifiwe. Unamwona mtu ana hekima sana, muombe hekima. Lakini ukiendelea tu kutamani hautopewa. Fanyaje? Omba. Kwa kama unataka baraka, sema baraka gani unataka kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa anasema huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, according to his will, atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Anasema Yohana 15:7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Manake neno la Mungu litadetermine kama unachokiomba kinaachiliwa kwa upesi ama la. So ngazi ya kwanza ya kuomba haja mbele za Mungu ni kuomba sawasawa na neno lake. Atafutaye atapata. Kwenye hatua ya kwanza tumesema tunapeleka mahitaji yetu mbele za Mungu. Lakini kwenye ngazi sasa hii inayofuata tunaanza kumtafuta Mungu. Atafutaye atafanya nini? Atapata. Sasa hautafuti jibu, nazungumzia unamtafuta Mungu. Angalia Waebrania inasemaje. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kuwa yeye yuko. Kumbuka tunazungumzia ngazi ya pili ya maombi, atafutaye. Kwa hiyo yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kuwa yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Na moja kati ya thawabu ambayo utaipokea ni jibu la hitaji lako sasa. Kwa sababu unapomtafuta una attract his presence to you. Unavuta uwepo wake kwako. Haja mbele za Mungu ni kitu ambacho unaweza ukakileta kwa haraka. Baba ninaomba hiki, Baba ninaomba hiki, Baba ninaomba hiki, naomba hiki, naomba hiki, imeisha. Haleluya. Umezungumza mahitaji yako. Lakini kumtafuta ni kitu sasa kitachukua muda. Kitachukua nini? It takes time. Sasa katika hatua hii ya maombi tunasema tunamtafuta Bwana kwa nini? Kwa moyo wote. Unapozungumzia kumtafuta Bwana unazungumzia moyo wote. Moyo nini? Wote. Yani you yield your whole heart before him. You are everything before him. Na anapozungumza moyo, nikwambie, Biblia inaposema kumtafuta kwa moyo wote, maana yake ni heri ukawa na moyo wote na maneno machache au pasipokuwa na maneno, kuliko kuwa na maneno mengi ya kuomba halafu moyo haupo. Yeremia 29:13, 14 hadi I mean 14, 13 hadi 14a. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Manake you have access to see me when you put your full self, your whole heart. Moyo wako wote ukiweka, una access ya kumuona. Ala anasema nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha, na anaendelea kule. Kwa hiyo kwa moyo wote ndo hatua ya pili kwenye kuseek, kwenye kumtafuta. Ndo maana anaposema atafutaye, kumbuka it takes time, haina papa, ina take time. Tuangalie kitu hapo. Isaya 45:15. Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Kwa nini nimeweka andiko Isaya 45:15? Kule anasema mtakuja na kunitafuta. Sasa Mungu ana tabia ya kujificha. Ana tabia kufanya nini? Kujificha ili tumtafute.
Kwa sababu tunaweza tukaenda mbele zake tunaleta haja, ila yeye hatumtafuti. Kwa ili umpate yeye anajificha kidogo. Ndio maana kuna wakati unaona kuna maombi hayajibiwi mapema mpaka uingie kweli kwenye maombi deep. Anatamani, yani anajificha. Hakika wewe Mungu jifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Anaificha nafsi yake ili umtafute. Na wakati wa kumtafuta ni kwa nini Mungu anajificha? Ili avunje mwili, au break mwili, au ponde mwili. Mwili usiwe na nguvu tena kwenye maombi. Una enter by the spirit, sio kwa mwili. Bwana asifiwe. Takuonyesha kitu hapa. Tunapoomba sasa kwa kumtafuta, tunapata ushindi juu ya shetani. Maombi ya kumtafuta Mungu aliyejificha yanakusaidia unapata ushindi. When you seek God, unaanza kuattract, nimesema his presence. Kwa uwepo wake unapokuwepo, shetani anachanja mbuga, anakimbia. Lakini pia unafanikiwa kuharibu mipango yake na kazi zake. Kwa unapoingia kwenye maombi ya kutafuta Mungu, unaanza kuharibu mipango na kazi yake. Kwa sababu shetani hapendi watu waombe. Hapendi watu wamtafute Mungu. Anapenda watu waishie kwenye taabu zao, kwenye machungu yao. Ndio maana tunasema atatumia njia zote usifanikiwe kwenye eneo la maombi. Ataleta kesi, ataleta issue kwenye familia, ataleta issue kwenye masomo yako, ataleta jambo fulani kwenye biashara yako, kwenye mahusiano yako, anakuvuruga kabisa, unashindwa kuomba. Anazuia kwa sababu anajua ukiingia kwenye maombi kazi zake zinaharibika na unapata ushindi. Anatuzuia tusisali. Kwa nini? Anatamani kuendelea kutuweka katika nira, tufungwe kwenye nira. Hatuna ufunguzi, hatuna msaada. Because when you don't pray, usipoomba shetani anaingia kazini. Unapoingia kuomba, Mungu anaingia kazini. Ni uchaguzi wako. Ndio maana utagundua usipokuwa mtu wa maombi, kuna vitu automatically unapigwa, kuna vita unapigwa. Yaani haufanikishi vita. Wakristo wengi wameshindwa kivita kwa sababu they don't pray. Hawapigi magoti kuomba. Na mbingu inakaa kimya. Kwa sababu Mungu ametupa mandate. Huyu aliyelisema ili andiko la Mathayo 7:7 ni Yesu Kristo mwenyewe aliyetumwa na Baba. Anatupa mbinu, anatuambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hebu soma Zaburi na Yeremia hapa. Zaburi inasemaje? Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Unapomtafuta Bwana, neno hili nalijua kuwa Mungu yu upande wangu. Kwa hiyo siku ile niitapo, adui zangu watarudi nyuma. Manake ushindi juu ya adui unaupata. Ushindi juu ya shetani unaupata. Shetani anayekunyemelea nyemelea, ukiingia kwenye maombi anarudi nyuma. Ana retaliate, ana retreat. Anasema no, nimenyosha mikono, nimesurrender. Siwezi kukukamata. Angalia Yeremia anasemaje? Watakuja kwa kulia. Yeremia 31:9. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Wanakuja kwa kufanya nini? Kwa kulia. Kwa maombi nitawaongoza. Mungu anatuahidi kutuongoza. Anasema nitawaendesha kwenye mito ya maji. Haleluya. Mito ya maji inazungumzia upako wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, mito ya maji. Katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajikwaa. Kumbe unapoingia kwenye maombi wakati mwingine haujikwai ovyo ovyo. Unasema nimejikwaa kwenye wokovu, wakati ni mtu wa maombi. No. Anazuia kujikwaa, anazuia anguko la ghafla, anazuia kurudirudi nyuma. Unasema yani mimi kila siku narudi tu nyuma, sielewi wokovu wangu. Maombi huna. Ukiwa na maombi, anasema hivi, kwa maombi nitawaongoza.
Unapomtafuta, kumbuka, unapomtafuta anaanza kukuongoza sasa. Bwana asifiwe. Kwenye mito ya maji nitawaendesha. Anasema katika njia hiyo hawatajikwaa. Hiyo njia ya maombi hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israel na Ephraim ni mzaliwa wa kwanza wangu. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo 1:14, Biblia inasema hawa wote walikuwa wakidumu. Hebu sema wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Bwana asifiwe. Walikuwa wakidumu kufanya nini? Kusali. Na walipokuwa wakidumu, kuna jambo lilitokea, walipitishwa kwenye maji. Maji hayo Biblia inasema ilipotimia siku ya Pentekoste, Matendo 2:1, walikuwako wote mahali pamoja, Roho Mtakatifu akashuka. Walidumu katika kusali. Biblia inasema pamoja nao wanawake, manake wanawake pia hawakuachwa nyuma. Bwana asifiwe. Na kuna mtu mmoja Biblia inamtaja, anasema mama yake Yesu pia alikuwepo. Haleluya. Na namshukuru Mungu kwa sababu mama yake Yesu baada ya Yesu kuondoka hakusema jamani sikilizeni, mimi ndo mzee, mimi ndo nilimzaa huyu kijana, kwa mnisikilize mimi. Alikuwepo tu akidumu kwenye maombi. Humble woman. Alitumiwa kama chombo. Bwana asifiwe. Namfurahia sana Mariamu. Wakati wakiwa Kanani, wine imeisha, wine nini inaitwa? Divai. Divai imeisha. Wakamuuliza mama, mama akamwambia sikilizeni, atakachowaambia fanyeni. Mtu ambaye yuko secure, hayuko insecure. Anajua nafasi yake. Kweli nimemzaa, lakini huyu jamaa ana kitu cha tofauti, msikilizeni. Hapo alidumu pia na ndugu zake walidumu kwenye maombi, na nguvu ya Roho Mtakatifu ikawashukia. Kwa unapodumu kwenye maombi, unapoutafuta uso wa Bwana, unapo seek him, Roho Mtakatifu anakuwa juu yako. Abishaye atafunguliwa. Ngazi ya tatu. Tunasema hii ni hatua inaitwa intercession. Hebu sema intercession. Sema intercession. Hatua hii ya maombi inaitwa intercession. Intercession ni kitu gani? Ni pale ambapo unaingia kwenye maombi ya ziada ya kugonga. Tunasema intercession ni kuombea muda mwingine hata watu wengine. You intercede for some people. Ndio maana Biblia inamuita Roho Mtakatifu mwombezi. Warumi 8:26. Ni mwombezi. Ila ni wachache sana wanafanikiwa kuingia katika ngazi ya tatu. Ni wachache sana kwenye kanisa. Bwana asifiwe. Ni wachache sana Anastasia Masanyiwa. Ni wachache sana, thanks. Very few people wanafanikiwa kuingia hapo. Kwa nini? Twende mbele tuone. Isaya anasema hivi, 59:16, akaona kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Hebu sema mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Alistaajabu, Mungu mwenyewe alistaajabu akiangalia, there is no intercessor. Hakuna anayesimama katikati ya watu wengine ili amwombe Mungu, Mungu atende. Hakuna anayesimama kwenye gap. Hakuna anayesema kwamba mimi nitasimama niombe cell group isimame. Hakuna anayesimama kwenye gap. Intercessor. Hakuna anayesimama asema ibada za Jumapili ziwe na nguvu. Mungu akaangalia akastaajabu, akaona hakuna. Ni watu tu wamekuja wamejifunga vilemba, wamefuga rasta, wamevaa makoti, wamevaa nguo nyeupe kama hizi, ila hakuna intercessor. Hakuna wa kusimama kwenye nafasi ya kuombea wengine. Luka 18. Yesu Kristo anatoa mfano wa mama mmoja. In fact, naomba nisome kabla sijasoma hiyo 7 hadi 8. Tusome kuanzia mstari wa kwanza. Anazungumza mfano, anawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msifanye nini?
Msikate tamaa. Sasa wakati anasema hivyo akatoa mfano. Akasema palikuwa na kadhi, judge, katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Sikilizeni maneno ya huyu kadhi dhalimu aliyesumbuliwa na mwanamke mjane mpaka akaamua kumpatia haki yake. Kwa sababu gani? Alikuwa anagonga mlango kila saa, nipatie haki yangu. Manake hapumziki usiku na mchana, anakuja, hey, naomba haki yangu. Hey, nani, naomba haki yangu. Mimi kiwanja changu sielewi. Wamenibia, yani wamefanya njama, wameniletea dhulumati hapa, nipatie haki yangu. Akasema kweli simchi Mungu. Na mnaelewa watu wengi wanaokaa kwenye zile nafasi mara nyingi kwa sababu wako katika nafasi za kupokea mambo fulani. Hebu sema mambo. Wanapokea mambo fulani, wanajikuta wamchi tu Mungu. Sababu wanaona kumcha Mungu na kupokea hiki kitu sasa vitu haviendani, kwa hiyo bora nipokee tu kitu afu Mungu nisipomkuta itakuwaje? Yaani anakaa tu hapo katikati na kumbe Mungu yupo. Anaona vyote. Huyu mwanamke alifanya ngazi ya tatu. Lakini mstari wa 7 anasema Yesu sasa, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao, nawaambia atawapatia haki upesi. Hebu sema atanipatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona hiyo imani duniani? Ataiona imani gani? Nipatie haki yangu Bwana. Siondoki mpaka familia yangu ibadilike. Sitatoka uweponi mwako mpaka mama yangu apone. Atakapokuja ataiona hiyo imani. Umefika ngazi ya tatu. Sio ngazi ya kuomba, sio ngazi tu ya kutafuta, ni ngazi sasa ya kuanza kusukuma, intercession. Bwana asifiwe. Hebu tuende mbele nikuonyeshe vitu baadhi. Biblia inakiita kiwango hiki sasa kuugua kusikoweza kutamkwa, kama ambavyo Warumi 6:26 inatusaidia. Kadhalika naye Roho hutusaidia kuomba. Haleluya. Hutusaidia madhaifu yetu, kwa sababu hatujui kuomba itupasavyo. Hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Kwa hiyo intercession tunasema inahitaji kitu kinaitwa seeking, lakini pia tofauti na seeking inahitaji kitu kinaitwa subira ama uvumilivu. Yaani ukifika eneo la intercession unachanganya vitu viwili. Unaanza kutafuta, lakini unavyotafuta unasubiri, unangoja kwa uvumilivu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo eneo la tatu hili sio eneo dogo, ni eneo ambalo linahitaji uvumilivu. You have to wait upon God. Majibu hujayaona bado, lakini unakuwa kama yule mama mjane, unagonga upewe haki yako. Atawapatieni haki upesi. Angalieni huyu kadhi dhalimu, sikilizeni maneno yake. Kama ameweza kumpatia haki huyu mama mjane, je, Baba hatawapatia wateule wake, wenye haki wake? Twende mbele tuone jambo. Isaya 62:6-7. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Ninyi mliopokea neema na wokovu msiwe na kimya kumkumbusha Bwana. Ninyi mlioomba mmefika ngazi ya kwanza, mmefika ngazi ya pili ya kutafuta, msiwe na kimya kumkumbusha. Wala msimwache akae kimya. Do not permit him to rest. Biblia ya Kiingereza inasema do not give him time to rest. No resting hapa Father.
Yaani baba hapa, you will not rest until you do it. Mpaka utende. Manake anasema nini? Umwendelee kumkumbusha mpaka acceleration itokee. Usikae kimya. Usisikie tu neno la unabii mwanzo wa mwaka limekaa yaani ukaanza kutembea nao Januari, Januari, Februari, sasa ndo unatembea umeinama. Mkumbushe acceleration. Haijafanyika ndio Januari, Februari naamini. Haijafanyika ndio unaendelea kugonga Machi naamini, mpaka haki itakapopatikana.
Amen.
Anasema msiwe na kimya, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka. Manake yani sitoki mpaka kieleweke. Mzee, sitoki mpaka kieleweke. Wewe si ni baba, wewe si ni Mungu, si umeniahidi? Anasema atakapofanya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitakaa nitulie Mungu mpaka uchumi wangu ubadilike. Kama ni kufunga kwa ajili ya kaka yangu, nitaongeza siku zingine 5. Sitatulia. Tumemaliza mfungo lakini nitafunga tena. Na utafuta na mkumbusha Mungu. Bwana asifiwe. Ni ngazi ya ngapi hiyo? Ya tatu. Hebu twende nikuonyeshe kingine. Ezekiel 36:37. Anasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, tena kwa ajili yako jambo hili, kwa ajili ya jambo hili nitaulizwa. Kwa ajili ya jambo hili nitafanya nini? Nitaulizwa, nitaulizwa, nitaulizwa. Manake Mungu anatarajia umuombe, umuulize na nyumba ya Israel, ili niwatendee nami nitawaongeza kwa watu kama kundi la kondoo. Kwa hiyo Mungu anatamani kutuongeza. Mungu anatamani kutukuza. Mungu anatamani kutuendeleza, tupanue hapa kanisa liwe kubwa, yaani tupajaze hapa tuondoke. Lakini hamjamuuliza. Wewe ni kiongozi uko kwenye cell group, mnatamani muwe mna watu wengi, lakini hamjamuuliza, hamjamuomba Mungu awape watu. Anatamani kulikuza, anatamani kuliongeza kundi, anatamani kuiongeza cell group itanuke, lakini hakuna aliyesimama kuintercede. Bwana nipatie viongozi, Baba nipatie viongozi wenye moyo wako, wenye kukupenda, wenye kukutumikia. Uko kwenye maombi ya lashalasha ya mwanzoni ya kuomba tu kawaida, lakini haujafika kwenye level ya kuintercede. Unasema sitaacha kufunga kila Ijumaa, e Bwana, mpaka unipatie viongozi kwenye cell, mpaka nione cell group imekuwa, mpaka nione matunda yanaanza kuonekana, mpaka nione huduma yangu inakuwa inaonekana, inastawi, mpaka nione uimbaji wangu unatofautishwa, sauti yangu inakuwa kama angelic voice. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuintercede. Kufanya nini? Kuintercede. Sema intercession. Ndo ngazi hii. Hebu tuende mbele. Did you know kwenye Danieli 9 hata unabii ili utimie inabidi uombe, inabidi uintercede, inabidi uingie kwenye ngazi ya tatu ya kubisha mpaka utimie. Danieli anaingia kwenye vitabu. Biblia inasema hivi, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero, wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka. Tuendelee. Hesabu ya miaka nini? Ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii, anasema ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Manake alijua Yerusalemu inatakiwa ikawe kwenye desolation au ukiwa kwa miaka 70 tu. Ndio unabii unasema kupitia vitabu. Yeremia alipokea neno, mchungaji amepokea neno. Huu ni mwaka wa acceleration. Nikisoma kumbukumbu za Vine ninaona kwamba huu ni mwaka wa acceleration. Daniel aliona miaka 70 mwisho hakuna kuongezeka, akaingia kwenye maombi. Biblia inasema hivi, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo na magunia na majivu. Alipopiga maombi, piga maombi, piga maombi, mstari wa 23, Mungu akatuma malaika wake baada ya siku 21, na malaika anavyomtokea anamwambia hivi, maombi yako yalijibiwa siku ya ngapi? Ya kwanza. Acceleration imetokea ilipofanya nini? Tangazwa. Lakini intercession inaachilia. Manake nikwambie hivi, kuna watu mtasikia mwaka wa intercession, but if you don't enter in prayer, your life will never change. Maisha yako hayatabadilika. Uchumi wako hautabadilika. Utabaki pale pale mpaka uingie kwenye intercession. Mbona nina miaka 33 bado nimepanga chumba cha 20,000 Bwana? No. Una intercede, unasema no, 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 no. Haya si maisha yangu. Unasema Mungu nichomoe hapa. Nataka acceleration itokee, nichomoe. Una intercede. Yawezekana maombi yameshajibiwa na Mungu, ila kulikuwa kuna mkuu wa Wajemi alizuia maombi. Sasa intercession inapiga wale mashetani waliokamata. Haleluya. Kuna watu mmeshatumiwa madola kwenye ulimwengu wa roho, lakini dola zipo zinaelea tu na wakuu wa Wajemi pale. Haleluya. Wakuu wa Sinza, wengine wakuu wa Bagamoyo. Haleluya. Wengine wakuu wa Masaki. Yaani kuna watu wameshikilia. Unazipata hizo unapoingia kwenye intercession. Halafu Mungu anaachilia malaika, anakwambia, hey! Tuma pale, achilia hiyo baraka. Bwana asifiwe. Inaitwa nini? Intercession. Peace be to you. Amani na itulie kwenu. Unapofika kwenye ngazi hii, hata unabii ambao umetolewa, ngoja nikwambie hivi, kuna watu mmepewa unabii, utamiliki gari zuri, utakuwa na kampuni, utakuwa na biashara, utakuwa na ndoa nzuri. Sasa umeambiwa ndoa nzuri, wewe mwanaume yote twende. Unamtafuta huyo, yani wewe unashindwa kujitunza. Ngoja nikwambie, hivi vitu viko very serious. Kuna mama nimepokea ushuhuda wake na anakwambia mchungaji, mimi sielewi. Ameolewa, yuko kwenye ndoa na huwa anatoka kwenye ndoa. Na anasema kila nikitoka kwenye ndoa, mwanaume yoyote ninayekutana naye maisha yake yanavurugika. Kama alikuwa ana kazi, kazi anafukuzwa. Anasema mwanaume wa mwisho niliyemjua, niliyekutana naye nilipochomoka kwenye ndoa, aliibiwa gari ghafla tu. Alikuwa anaendesha gari, watu wakamwibia tu gari. Akafukuzwa kazini, maisha yakaporomoka. Sasa kuna watu hamuelewi, kuna mavitu yamewafunga, kumbe kuna vitu mlivifanya na watu. Unahisi kwa sababu umetabiriwa vitu vitatokea tu. No, you have to position yourself with God. Kaa kwenye nafasi na Mungu aliyoisema. Bwana asifiwe. Yaani kaa kwenye nafasi na Mungu ili Mungu atunze muujiza, halafu uanze kuwatamia ule unabii. Anza kuombea utimie, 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 utimie. Bwana asifiwe. Usikae tu hoe hai, usifanye tu maisha ili mradi kwa sababu umetabiriwa utakuwa na biashara kubwa, haujitumi, hautoki. Bwana asifiwe. Wakristo wengi tunafahamu kwamba oh, Mungu atajibu, Mungu atatenda. Imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa Mungu akisema kwamba atawainua, tafuta mahali pa kuinuliwa kule, nenda kajipachike. Haleluya. Sasa Mungu akituinua hapa wote tutaishia kwenye dari hapo. Kuna sehemu za kuinuliwa huko. Haleluya. Hey, tunatangaziwa kuinuliwa, lakini tunatafuta sehemu ya kwenda kuinuliwa kwenye eneo lako. Mungu akuinue. Bwana asifiwe. Kama ni nesi, Mungu akuinue kule kwenye kazi yako. Kama ni fundi wa nguo, Mungu akuinue, akupe ofisi yako iwe na hisia na kiyoyozi. Haleluya. Yaani kwenye eneo lako unainuliwa. Kama ni fundi wa kupika chakula, Mungu akuinue kwenye eneo lako. Bwana asifiwe. Kama una mikono mizuri ikigusa hiki umefanya ufundi fulani hivi, unafanya, Mungu anakuinua kwenye eneo lako. Bwana asifiwe. Tumalizie sasa. Maombi sasa yatatimiliza mpango wa Mungu. Sasa tukishaelewa nini Mungu amepanga kufanya kwetu, inatupasa kuomba ili mipango hiyo itimie. Ukishaelewa Mungu amepanga kufanya nini, kwa sababu unabii ili utimie inabidi pia uintercede. Kwa sababu sikiliza nikwambie, unabii wowote unaotoka ni heri usitajwe. Yaani unabii ukitoka, mtu akisikia, umesikia, marafiki wamesikia, mapepo yamesikia, majini yamesikia, kwa vita inakuwa kubwa. Usihisi furaha na fahari ukipewa unabii, wewe utakuwa mtu mkubwa. Tangia umeambiwa utakuwa mtu mkubwa, angalia hizo. Yani una majaribu.
Una vita kuliko kawaida. Mapepo yalisikia. Kwa pasipo kuomba kuatamia huo unabii hautatimia. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kweli tunaweza sasa tusielewe nini kinatokea katika ulimwengu wa roho tunapoomba. Basi hii iwe sababu ya kutufanya tuombe zaidi. Yawezekana uelewe kinachotokea. Danieli hakuelewa mpaka ambapo malaika amekuja kumwambia. Ameomba kweli siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ameshaomba Mungu. Mungu kweli amesema ombeni nanyi mtapewa. Kweli andiko unalijua, lakini unaona halijatokea. Endelea kumuomba kwa sababu hujaelewa kilichotokea katika ulimwengu wa roho, mpaka pale ambapo Mungu anakiachilia. Lakini kuna jambo moja, Bwana ametuahidi kutufunulia tunapomuomba. Yeremia 33:3. Bwana asifiwe. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha makubwa magumu usiyofanya nini. I will show you great and unsearchable things that you do not know. Nitakuonyesha mambo makubwa. Manake Mungu ametupa ahadi. Sasa tunapoomba atatufunulia na kutuonyesha. Are you being blessed? Unabarikiwa? Unajifunza kitu? Ngazi ngapi? Ya kwanza nini? Kuomba, si ndio? Anayeomba anafanya nini? Anapewa. Ask and it shall be given. Ya pili ni nini? Kutafuta, seeking. Unatafuta nini? Jawabu au Mungu? Mungu. Ya tatu ni nini? Yes. Bisha usiku na mchana, usiache kuomba, tafuta, tafuta, sukuma, muombe Mungu, funga, soma neno, fellowship na yeye, yani gonga mpaka Mungu afanye.